Mapema mno, lakini tayari kibendera cha mwamuzi kimetikiswa na kuashiria kwamba ni mpira wa faida kwa Simba. Dakika zote 90 za mchezo leo, simulizi utaipata munakash, simulizi ambayo haina gagaziko, haina wasiwasi wala mushkil wowote kutoka kwangu. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Sako kwa Bako, James Samuel, Jimmy's Tiger. Jukumu letu ni moja tu, kukupa hadithi ya dakika zote 90 katika mchezo huo leo. Na wakumbusha kwamba Kagera Sugar wamecheza michezo yao 16, wako nafasi ya 6 kunako msimamo na wameshinda katika michezo yao 6 tu, wakifungwa pia vile vile katika michezo 6 na wakienda draw katika michezo 4. Bungi imeanza tena, Zimbwe Junior anatandika mpira chini chini ule moja kwa moja kwa Said Kipao ambaye amekwenda kumeza mpira moja kwa moja. Leo mashabiki wengi Kagera hapa.
Mashabiki wamejitokeza kwa kasi na wingi, mikoa ya jirani na Kagera, lakini vile vile wilaya zinazozunguka
Now
Bukoba mjini. Simba wameanza kwa kasi, lakini Kagera pia si haba, wanasogea wakiwa na confidence ya hali ya juu.
Sako Pape anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi na unakuwa ni mpira wa faida. Anakwenda kuonywa mapema kweli kweli. Mlinzi wa kulia Datius Peter alikwenda akamfanyia madhambi Pape Ousmane Sakho POS, mfungaji mabao mawili katika mchezo uliopita. John Raphael Bocco, shuti lake linakosa macho, linakwenda nje. Jaribio la kwanza ambalo mpira huu unakwenda nje ya lango. John,
John Raphael Bocco ambaye tayari amefunga mabao matano, off target ya kwanza mchezo, dakika ya pili ya mchezo. Kagera Sugar bado golini Said Kipao, licha ya kwamba aliruhusu mabao mawili kwenye mchezo uliopita. Mwalimu ameendelea kumwamini akilindwa na Edwin Bukenya, lakini vile vile Abdalla Mfuko.
haya, shuti moja ambalo limekwenda nje ya lango. Kagera Sugar wameshapoteza mpira, Simba nao wanapoteza vile vile. Ali Ramadhan Kagawa imetiwa ndani ile, lakini moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula, nyota wa kimataifa wa Tanzania, mlinda mlango wa zamani wa Azam FC ya kule Mbande, timu ambayo leo imetoa sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Geita Gold waliopotea katika mchezo uliopita dhidi ya Simba uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Joash Onyango Acheng inasafirishwa moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula. Wa kwanza ni Henok Inonga, inatupa mali utamu kweli kweli kwa Chama. Shomari Salum Kapombe, Clatous Chota Chama ameweka mpira ndani. Moses PDMP amejigonga gonga, hatimaye mpira kwenye himaya ya Kagera Sugar. Inasukumwa tamu kweli kweli na Abdallah Mfuko anakwenda kuondosha ule mpira.